Shalom, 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 amani, amani, amani ikawe pamoja na kila mmoja ambaye anayenitazamia mahali popote ambapo alipo, mahali popote ambapo alipo, namtakia amani, amani ya Yahweh ikawe pamoja na wewe ambaye unayenitazamia ama unayenisikiliza, kwa sababu kuna watu ambao hawezi ona bali wanasikia, hawezi ona bali wanasikia. Basi hao ndio ambao pia nawatakia amani ikawe pamoja nao, amani ikawe pamoja nao. Na pia kuna wale ambao wanaonitazamia mahali popote ambapo walipo, basi amani ya Yeshua ikawa pamoja na wewe pia, tunapoendelea kujua ukweli wa Biblia ama ukweli wa Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo alivyoongea ukweli wa Mungu kama jinsi ambavyo ulivyo ama kama jinsi ambavyo Mwenyezi Yahweh ameweza kuzungumzia katika kitabu ambacho ni cha Zaburi 119 142, 119 142, inasema ya kwamba haki ya Mungu ni haki ya milele na sheria ya Yahweh. Haki ya Mungu ni haki ya milele na sheria ya Mungu ni kweli, na sheria ya Mungu ni kweli. Haki ya Mungu ni haki ya milele na sheria yake ni kweli. Hiyo ni kumaanisha sheria yake ndiyo ama sheria yake ni kweli, ni kweli. Sheria yake ni kweli. Kwa hivyo hiyo ni thibitisho kamili kuonyesha ya kwamba kweli ni sheria. Kweli ni sheria. Kwa hivyo ninaposema ujumbe wa kweli, nasema ya kwamba ujumbe wa sheria. Ninaposema tunapoendelea kutangaza ujumbe wa kweli, ina maana sawasawa na kusema ya kwamba tunapoendelea na kutangaza ujumbe wa sheria, ujumbe wa sheria, kwa sababu kweli ni sheria. Kwa hivyo nakukaribisha tukaweze kuendelea kujifundisha, tukaweze kuendelea kujifundisha katika dakika chache mno, kama jinsi ambavyo nitaweza kuzungumza, kama jinsi ambavyo nitaweza kuzungumza. Basi huu ujumbe kila mmoja, hakuna yeyote ambaye atakayekosa kuusikia. Hakuna yeyote ambaye atakayekosa kuusikia. Hakuna yeyote ambaye atakayekosa kusikia. Kila sikio litasikia na kila jicho litaona, ama litaona mwana kufunuliwa kwake Yeshua, kufunuliwa kwake Yeshua ambaye ni neno. Katika neno, basi litaona hilo jambo likifanyika, litaona hiyo jambo Likifanyika, kila jicho litamuona na kila sikio litasikia. Kila jicho litamuona. Hiyo ni na maana sawasawa ni kusema ya kwamba kwa sababu ni katika Ufunuo wa Yohana, ni katika Ufunuo wa Yohana, ni katika hiyo jambo, ni katika Ufunuo kuonyesha ya kwamba na katika Ufunuo ama nabii anapofunuliwa jambo, nabii anapofunuliwa jambo, nabii anapofunuliwa jambo hufunuliwa indirect, anaweza onyeshwa Yeshua akija kwa mara ya pili. Nabii anaweza onyeshwa Yeshua akija kwa mara ya pili. Na hiyo ukiangalia katika kimo cha sheria na ushuhuda wa Yeshua ni kusema ya kwamba kufunuliwa kwa Yeshua mara ya pili ni habari ama ujumbe wa sheria kufunuliwa, ujumbe wa sheria kurejeshwa, ujumbe wa sheria kurejelea, ujumbe wa sheria kurejelea. Kufunuliwa kwake Yeshua ni ujumbe wa sheria kurejelea. Kwa hivyo wakati ambapo unaposikia katika unabii, kila jicho litamuona, kila jicho litamuona na kila sikio litasikia. Ni kuonyesha ya kwamba kila ama huu ujumbe wa sheria kila mtu atausikia. Ujumbe wa sheria na Injili ya Yeshua ambao ndio ufalme, ni kuonyesha ya kwamba kila mtu atausikia, kila mtu atausikia, na kila mtu ataona, na kila mtu ataona mambo ambayo yatakayokuwa yakitendeka. Kufunuliwa kwake Yeshua, anafunuliwa akiwa neno, afunuliwe akiwa mwanadamu? Hapana, anafunuliwa akiwa neno. Kwa hivyo ni wakati ambako umefika watu wakaweze kufahamu kweli ambayo ni sheria na Injili ya Yeshua ambayo ni ushuhuda, na hakuna yote ambaye atakaye kosa kuusikia huu ujumbe. Kila mmoja atausikia, kila mmoja atausikia, ili wakukataa akaweze kukataa, kwa sababu hawezi kataa kitu ambacho haujakisikia. Lazima kwanza usikie jambo fulani uikatae. Hawezi kataa kitu hivi hivi tu.
Sasa unakataa nini na hata hujui kitu ambacho kinachoendelea? Na kwa sababu unaposikia sheria ikitangazwa ama tarumbeta ya sheria na injili ya Yeshua ikitangazwa ukaipuuza, hiyo ni kuonyesha ya kwamba ufalme wa Mungu hauko pamoja na wewe. Lakini umesikia, lakini kusikia umesikia, bali ukakataa. Hiyo ni kuonyesha kwamba ufalme wa Mungu hauko pamoja na wewe. Ufalme wa Mungu hauko pamoja na wewe. Kama jinsi ambavyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu, siku za Nuhu. Unajua watu waliendelea tu kupuuza kama jinsi ambavyo watu saizi wanavyopuuza kuhusu sheria. Wanaposikia sheria wanasema ya kwamba hiyo ni mambo ya zama za kale, ni mambo ya akina Musa. Acha nikwambie ndugu yangu, dada yangu, mahali ambapo popote ulipo, Mungu hakujisemea yeye mwenyewe. Mungu hakujisemea yeye mwenyewe, na Mungu si kigeugeu ati atabadilisha aliyoyasema. Jinsi ambavyo unapoendelea kupuuza sheria ya Muumba wa mbingu na nchi, hivyo hivyo tu ndivyo ufalme unaendelea kuwa mbali na wewe, na mwishowe basi utakuwa wa kuondolewa tu, utakuwa wa kuondolewa kwa sababu ulisikia na ukapuuza. Nikasema ya kwamba unaposema ya kwamba sheria iliisha, ni kupuuza, unapuuza ufalme wa Mungu, ni kupuuza, unapuuza ufalme wa Mungu, na ni kumdhihaki, unamdhihaki aliyosema kuwa ni ya bure, aliyosema kuwa ni ya bure. Unaposema sheria iliisha na injili ya Yesu unapoikataa, na ukumbuke ya kwamba hawezi tenganisha sheria na ushuhuda, ukasema ya kwamba utafuata sheria, ushuhuda uachane nayo, ama ukafuata injili ya Yesu ndiyo ushuhuda wa Yesu, uachane na sheria ya Yawe. Hizo vitu viwili havitengani hata kidogo, zimeshikana kabisa. Sheria ya Yawe na ushuhuda wa Mwokozi wetu Yeshua. Haya mambo mawili yanaambatana, hawezi shika moja ukaachilia moja. Kwa hivyo wewe ambaye unayekubali ushuhuda wa Yeshua ukakataana na sheria ya Yawe, pia wewe umepotea. Wewe ambaye unayekubali sheria na kukataana na ushuhuda wa Yeshua, ushuhuda ni mambo ambayo Yesu aliyozungumza na pia manabii. Hayo ndiyo ushuhuda ama Injili ya Yeshua. Unapokatana na jinsi ambavyo Isaia alisema, Musa alisema, Yeremia alisema, Ufunuo wa Yohana jinsi ambavyo ilivyo, haya mambo yote unapoyakataa, unapokataa na manabii, basi ole wako, umepotea. Jinsi ambavyo katika kitabu ambacho cha Mathayo 5 mstari wake wa 17, Yeshua akasema ya kwamba msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii. Torati ni sheria na pia manabii. Msije mkadhani ya kwamba yeye alikuja kuitangua, bali alikuja kuitimiliza. Kwa hivyo ni wakati ambako umefika, anayepuuza sheria na ushuhuda wa Yeshua atakuwa wa kuondolewa. Jinsi ambavyo Mungu alivyoongea katika kinywa cha Daudi, Zaburi 37 mstari wake wa 9, akasema ya kwamba watenda maovu wataondolewa, bali wamngojeo Yawe ndio watakao irithi nchi. Na vile vile tu katika kitabu cha Ezekieli 18 mstari wake 21 ikasema ya kwamba atakaye ghairi na kuacha maovu ambaye aliyokuwa akiyafanya, huyo hatakufa, ataishi. Huyo hatakufa, ataishi, bali atakaye kataa atakufa. Bali atakaye kataa atakufa. Ezekieli 18 mstari wake 21. Lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa. Kuonyesha ya kwamba ina maana ya kwamba yule ambaye atakayekatana na sheria atakufa. Yule ambaye anayesema sheria iliisha pia naye atakufa. Yule ambaye anayekatana na jinsi ambavyo Mwenyezi Yahweh ameagiza pia naye ataondolewa. Pia naye ataondolewa. Hii nchi atakao irithi basi ni wale ambao walio wa haki, yaani wanaozitunza sheria za Mwenyezi Yahweh na ushuhuda wa Yeshua. Ni wale ambao wanaozitunza sheria za Yahweh na ushuhuda wa Yeshua. Katika kitabu ambacho ni cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa 12, nasema ya kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu Hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yeshua. Hao washikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yeshua, hao ndio watakao irithi nchi. Hao watakao kuwa na hiyo subira ya kutenda yaliyo haki na halali, hao ndio watakatifu, na hao ndio watakao irithi nchi. Kwa hivyo ina maana sawasawa na wale ambao wanaoipinga sheria, wale ambao wanaoipinga sheria, jinsi ambavyo nimesema ya kwamba hakuna jicho ambayo haitamuona Yeshua na kila sikio litasikia, kama jinsi ambavyo katika unabii ilivyo, kama jinsi ambavyo katika unabii ilivyo. Na hiyo ni kuonyesha ya kwamba, hiyo ni kuonyesha ya kwamba ina maana sawasawa ni kusema ya kwamba hakuna yeyote ambaye atakayekosa kusikia sheria ya Yahweh na injili ya Yeshua, kwa sababu Yeshua kuja kwake kwa mara ya pili asha kuja katika sheria, yuko akiwa sheria. Kuja kwake kwa mara ya pili ama kufunuliwa kwake kwa mara ya pili, yuko katika sheria. Hatukojei kuja kwingine kwa Yeshua, hapana. Hatukojei kuja kwingine kwa Yeshua. Wakati ambapo umeishika sheria, basi uko ndani yake Yeshua, uko ndani yake Yeshua, kwa sababu Yeshua ndiye neno la Yawe na neno la Yawe ni sheria. Kwa hivyo endelea tu kupuuza, endelea tu kupuuza, endelea tu kupuuza kusema ya kwamba sheria iliisha na ni mambo ya kitambo, mara ilikuwa ya wana wa Israeli. Kumbuka hata Yesu yeye mwenyewe alikuwa wa Israeli. Hata Yesu mwenyewe unapaswa kuachana na yeye kwa sababu hakuwa wa Kenya, alikuwa wa Israeli. Huyu ni mtu ambaye mpinga sheria. Hiyo ni kwa yule ambaye ni mpinga sheria, anayekatana na sheria ya Yawe, basi ako hatarini, kwa sababu wale waovu wakiondolewa, hata yeye ni mmoja. Na ukumbuke ya kwamba ni vizuri pia kwa huyu ambaye anayekatana na sheria, kwa sababu Yeshua mwenyewe atapata wa kuhukumu. Yeshua atapata wa kuhukumu, kwa sababu lazima tu unabii ambao Yahweh aliiweka itaweza kutendeka. Ukisikia walio haki ama wale watenda mabaya wataondolewa, hiyo ni kumaanisha kuna wale ambao ni waovu, kuna wale ambao ni watenda mabaya, kuna wale ambao watakaoikataa sheria, kuna wale ambao watakaoikataa sheria, basi wataondolewa. Hapa hakuna kicheko, hata unapaswa kulia kwa sababu waikataa sheria na injili ya Yeshua. Ukajiulize, mbona niikatae? Mbona nikubali kufuata mafundisho ambayo yanayokatana na jinsi ambavyo Yahweh alivyoongea na kufuata mafundisho yanayoongea kinyume? Jiulize hiyo swali. Basi ukipata jibu ni sawasawa, kwa sababu jibu ni kuu ya kwamba sheria ya Yahweh haikuisha na injili ya Yeshua bado iko, bado iko, bado iko. Na hata unapaswa kujiuliza wale mitume ambao wanaokatana na sheria katika Biblia, akiwepo Paulo mmoja wao, ukajiuliza ya kwamba kati ya mtume na Yahweh nani wa kufuatwa? Kati ya Paulo na Mungu nani wa kufuatwa? Wewe ukiona ufuate tu injili ya wasiotahiriwa ya Paulo, basi ifuate, mwishowe utaondolewa tu. Ifuate, fuata, endelea tu, mwishowe utaondolewa tu. Endelea tu, mwishowe utaondolewa. Kwa hivyo, kwa wale ambao wanaoishika sheria na injili ya Yeshua, basi huo ndio ufalme wa Yahweh uko pamoja nawe, ambaye unaendelea tu kufuatilia na kutenda yaliyo haki na halali. Mwenyezi Yahweh awe pamoja nawe wakati huu na akakupiganie katika vita zote ambazo utakazo kumbana nazo, kwa sababu wapinga sheria wako na mafunzo yao, wako na mafunzo yao ambao ni ya Paulo. Ni lazima tu mtasumbuana, Ni lazima tu mtasumbuana, lakini ukikuwa na subira, jinsi ambavyo katika kitabu cha Ufunuo 14:12 ikasema ya kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao washikao amri na imani ya Yeshua. Kwa hivyo mwishowe utakuwa wa kufanikiwa ukiendelea tu kuutangaza huu ujumbe, hata kama utatumia njia gani kuutangaza, hata kama ni mdomo peke yake, uwe hauna mashini za ama vipaza sauti, usilegee, usilegee, ongea, ongea tu, acha uitwe mwendawazimu, acha uitwe mogoroki, acha uitwe mogoroki. Nakumbuka kuna mahali pengine nilikuwa wakati siku ambazo zimepita, mashini ikaleta shida ambayo spika kidogo ambayo niliyokuwa nayo ikaleta shida, nikaamua kuongea na mdomo. Basi mwishowe nikasikia tu kwa umbali mtu akiniita mwenda wazimu, mogoroki. Huyu mogoroki anasema nini? Kwa hivyo waendelea tu, wacha waonage tu kama mtu hapo kakiongea, hata kama kuna watu wanatoshana aje, acha waone tu hawa kamtu, acha wakaone kakiongea namna hiyo. Wakati mmoja watakuja kujua ya kwamba kuwa kuna jambo ambalo hilo kuwa likitendeka na wakaipuuzia, wakaipuuza. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo lazima tu utapatana nayo tu, lazima tu utapatana nayo tu, lazima tu utapatana nayo tu, hayatakupita. Kwa hivyo yasikutishe, we payuka, ongea, wakusikia asikie, wakataa akatae. Ujumbe usikike kuwa ufalme wa Yahweh u pamoja nasi na mkaribia kwa ule ambaye aliye haki, anayefanya jinsi ambavyo sheria na ushuhuda wa Yeshua ulivyo.
Kama jinsi ambavyo wakati wa Nuhu watu waliendelea kupuuza. Katika kitabu ambacho cha Mathayo, Mathayo ni 24 mstari wake wa 37. Sikiza. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kama jinsi ambavyo ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa Mwana wa Adamu. Nuhu aliendelea kujenga safina, watu wakaendelea kumdhihaki, watu wakaendelea kumtusi, wakiona ni kama amegoroka, wakiona ni kama ni kichwa mbaya, wakiona ni kama ni mwenda wazimu. Mwishowe, sikiza. Kwa kuwa mstari wake wa 38, kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia katika safina. Sikiza. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila. Kumbuka, watu walikuwa wakila kama sasa tu. Wewe ukieneza ujumbe tu watu warejelee kwa sheria ya Yawe na ushuhuda, watu wanakula tu wanyama, manguruwe, nini nini nini, hizo vitu wanaendelea kukula na kunywa, wakioa na kuoana na kuolewa. Harusi inaendelea tu kufanyika hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Hivyo tu katika siku hizo watu walikuwa wakila, wakinywa, wakioana na kuolewa, kama hizi siku ambazo huu ujumbe tunapoupeperusha duniani mote, watu wakaweza kusikia. Watu bado wanakula, wanakunywa, wanaoa, wakiolewa. Haya mambo inaendelea kutendeka. Ehe. Polepole tu, sikiza. Hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikachukua wote, ndivyo kutakuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Hawakufahamu, hawakutambua siku ya kuja kwa gharika. Mstari wake wa 39, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Hivyo hivyo tu jinsi ambavyo siku za Nuhu watu hawakufahamu gharika ilipofika, hawakujua, hawakutambua. Hivyo hivyo ndivyo tu kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Ati watu tu wako katika shughuli zao za hapa na pale, wewe unaendelea tu kuongea, kupayuka hata bila mashine.
Hata bila kamera, unaendelea tu kuongea, unaendelea tu kupaza sauti. Isaia 58 mstari wake wa kwanza nasema ya kwamba piga kelele usiache, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Piga kelele usiache, tugatige nini? Usiache. Acha uitwe mogoroki, acha uitwe majina yote, acha uitwe mwenda wazimu, acha uitwe nini, wewe payuka, kwa sababu watu katika ama kwa field wamezoea pastor anasimama na Range Rover, amejifunga tai, amevaa suti na pia akajinyonga tai. Na kumbuke yale mambo ambayo atakayoyazungumza hapo ni mambo ya prosperity, utabarikiwa, utainuliwa. Utabarikiwa, utainuliwa. Lakini kuna mtu mwingine pale hata hayuko huko ati ni mavazi ati amevaa nini ati nini, yeye tu amejistiri vizuri kabisa, lakini hizo mambo kubwa kubwa anaweza kuwa hana, lakini ile ujumbe ambaye anayoiongea ni watu warejelee kwa sheria ya Mwenyezi Mungu na ushuhuda wa Yeshua. Awe hana ana awe hakuna hana watu wengi ambao wanaosikia, maybe akuwe ni mtu mmoja tu, lakini huyu mwingine wa prosperity, utabarikiwa, utainuliwa, awe anasikika na maelfu na ako na mashini zake, na wewe uko pale na mdomo mtupu. Huh? Kamera yako iko dumu, iko giza, haionekani. Unaiseti tu pale, unaanza kuongea. Acha nikuambie, hiyo sauti haiwezi potea bure. Huyo mtu ambaye atakayesikia hiyo ujumbe atafuzika na aende kuongea. Hata anaweza kuwa na mashini zake, aende akapeperushe huo ujumbe, ahubirie maelfu. Sasa ushangae, never give up, never lose hope. Umehubiri na umeongea, provided unaambia watu warejelee katika sheria na ushuhuda wa Yeshua. Hawaambii waibe, hawaambii wakose kutii wazazi. Hiyo sauti si ya bure. Naendelea kuongea, nasema hivi sasa. Kabla sijasoma, wakati wa Nuhu ulikuwa hivyo tu, watu walikuwa naona haikale kama mtu kale Ni kazi kamekosa. Ati hiyo mvua hata hiyo gharika hata ikinyesha, hiyo mvua ikinyesha, ni mvua gani tunaweza funika hii milima? Hata kama itafunika milima, tutapaa juu ya miti. Hata kama itafunika miti, tutapaa juu ya milima. Hata kama utafanya, yani, hata kama itafunika nyumba, tutapaa juu katika ghorofa ya mwisho. Yani akili zilikuwa ziko chini kabisa, hawakujua. Yani walifikiri haka mtu ni kajinga, akajielewi, lakini mwishowe waliangamizwa wote, akabaki Nuhu na wanyama kadhaa na familia ya Nuhu. Hao ndio waliobaki. Na mwishowe mvua iliponyesha, hawa watu waliokuwa wakimdhihaki, wakimtusi, wakimkejeli Nuhu, walikuja mlangoni kupisha, wakimwambia, "Nuhu, Nuhu, tufungulie." Naye Nuhu anawaambia, "Mlango ushafungwa, mlango ushafungwa na siwezi kufungua ama sina funguo." Basi ikakuwa tu hivyo. Haya basi, ikaenda. Kwa hivyo wakaisha tu. Inaendelea inasema ya kwamba mstari wake wa 40, wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yatakaokuwa ama yanayoendelea kutendeka sasa hivi. Wakati wa Nuhu ni sasa hivi. Wakati wa Nuhu ina apply pia sasa hivi, mambo ambayo yanayoendelea. Unakejeliwa, unadhihakiwa, unapelekwa wapi, sijui kotini. Haya mambo lazima itakupata tu, kwa sababu ule ufalme ambao unaokabiliana nao ni ufalme wa Kirumi na ni ufalme ambao unaokatana sheria ya Yawe na ushuhuda wa Yeshua, unaokatana sheria ya Yawe na ushuhuda wa Yeshua, the Roman Empire. Basi huu ndio ufalme ambao Danieli aliona kuhusu. Danieli aliona kuhusu.
Mathayo 24 mstari wake wa 15 nasema ya kwamba basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Wayahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu, chukizo la uharibifu ni mambo ya uasi wa sheria ama mambo ya dini, kwa sababu dini yaikataa sheria ama injili ambayo inayokataana na ujumbe wa Yeshua. Na hiyo injili ambayo inayokataana na sheria na ushuhuda, hiyo ndiyo ambayo inayofananishwa na chukizo la uharibifu, na chukizo la uharibifu. Kumbuka katika kitabu cha Danieli 2, Danieli 2, kitabu cha Danieli, acha niguzie kidogo. Danieli 2, kitabu cha Danieli, Danieli ni 2. Acha nifike hapo. Chukizo la uharibifu ni ujumbe ambao unaokatana na sheria na ni ujumbe ambao Paulo ye mwenyewe aliyokuwa ye mwenyewe, kwa sababu huo ujumbe uko katika hiki kitabu ambacho tunachokisoma ambayo ni Biblia. Kwa hivyo kuna ngano na pia magugu. Sasa huo ujumbe ambao uliokuja na mtume ambaye anayejiita Mtume Paulo, basi uliweza kuzungumza kinyume cha sheria ya Yawe na Injili ya Yeshua, ikakatana na sheria ya Yawe na Injili ya Yawe. Danieli pia katika unabii alionyeshwa haya mambo. Nasema ya kwamba Danieli 2 mstari wake wa kwanza, hata katika Mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, aliota ndoto, roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga, wachawi, wasihiri na Wakaldayo wapate kumwelezea mfalme ndoto zake. Huyu ni mfalme aliyeota ndoto ambaye ni Nebukadreza. Basi aliweza kuota ndoto akiwa kitandani. Basi aliweza kuwaita waganga, wachawi, Wakaldayo wapate kumwelezea kuhusu ile ndoto ambayo aliyoota. Kumbuka ni katika Danieli 2 mstari wake wa kwanza, kuanzia wa kwanza kuendelea, inasema ya kwamba basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto, acha tukaweze kwenda direct kwa ile ndoto ambayo huyu mfalme aliyoota kwa sababu ya wakati, kwa sababu ya wakati. Ehe, kwa sababu ya wakati turuke twende mstari wake wa ngapi? Mstari wake wa ngapi? Mstari wake, acha tuangalie mstari wake. Mstari wake ni wa 17. Acha tuone mstari wake wa 17. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa wafalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Basi waganga Wakaldayo wasihiri waliposhindwa na ndoto ambaye Nebukadreza aliota, Danieli aliweza kutafutwa. Basi akaomba muda wa siku chache, huyo mfalme akaweze kumpatia, akaweze kumwomba Mungu akaweze kumfunulia kuhusu hiyo ndoto ambaye mfalme Nebukadreza aliota. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Yawe wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na mwenzake na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika jozi la usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni zake, ni wake. Kwa hivyo Danieli mwishowe basi Mwenyezi Yawe alipowaagiza Mishaeli, Hanania, Azaria na hao wengine, basi wakaweze kumkumbuka asiweze kuangamia. Basi Danieli akiwa amelala aliweza kupata hiyo ndoto ama aliweza kuota hiyo ndoto ile ambayo ni Nebukadneza mfalme aliweza kuota na hakupata na akasahau. Basi Danieli aliweza kumkaribia Yawe kwa ile namna ambayo aliweza kuambia Hanania, Mishaeli na Azaria na wale ambao waliokuwa nao wakaweze kumkumbuka asiweze kuangamia. Basi hapa anarudisha shukrani, anasema ya kwamba Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme, kuwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, nuru na nuru hukaa kwake. Na kushukuru na kuhimidi, e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuagiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli. Niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri. Ndipo Arioko akamwingiza Danieli. Arioko akamwingiza Danieli. Ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa, atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Mfalme akajibu, samahani. Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kumjulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kunifunulia Mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu wa mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayo kuwa siku za mwisho. Ndoto yako na jozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Danieli basi aanza kumwonyesha mfalme ama katika ile ndoto ambayo aliyoiota. Ndoto yako na jozi za usiku ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, wewe e mfalme, wewe e mfalme, wewe e mfalme. Nasema ya kwamba ndoto yako na jozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako, na mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Wewe ee mfalme, uliona na tazama, sanamu kubwa sana. Sanamu hii ilikuwa kubwa sana. Danieli kwa kusisitiza nasema ya kwamba wewe mfalme, wewe e mfalme, uliona na tazama, sanamu kubwa sana. Sanamu hii ilikuwa kubwa sana, anasisitiza, na mwangaza wake mwingi sana. Ehe. Ilisimama mbele yako na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Umbo yeyo sanamu ilikuwa yenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua na mikono yake ya fedha. Kumbuka hii sanamu inakaa mtu, inakaa mwanadamu. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likapasuka vipande vipande. Ehe. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu na ile dhahabu vilivunjwavunjwa vipande vipande pamoja Pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja kwa kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasipoonekana mahali pake, na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote. Hii ndiyo ile ndoto. Basi Danieli aliweza kuona sanamu, aliweza kuona sanamu katika ndoto, aliweza kufunuliwa akaona sanamu katika ndoto, na hiyo sanamu ilikuwa mfano wa mtu. Nasema ya kwamba kichwa kilikuwa cha dhahabu safi. Kichwa cha hiyo sanamu kilikuwa cha dhahabu safi. Kifua chake na mikono yake ni ya fedha. Kifua chake, kifua ni hii, na mikono yake ni ya fedha. Ehe. Ehe. Inaendelea nasema ya kwamba tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba. Tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba. Miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Miguu yake ni ya chuma na nyayo yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo. Basi Danieli iliweza kufunuliwa ile ndoto ambayo mfalme Nebukadreza aliweza kuota. Na kwa sababu ya muda na wakati, tutakuja kujua ndani na kuingia ndani kabisa, kwa sababu huu ujumbe ndiyo ambao ni ule ambayo katika kitabu cha Mathayo, chukizo la uharibifu lililoonekana na Danieli. Basi hii habari ambayo Danieli anayezungumza, Danieli 2, hiyo ni habari ya kwanza ya chukizo ya uharibifu. Na katika Danieli 7 pia inazungumzia kuhusu falme ambazo Danieli aliona alipokuwa amelala, wanyama wanne ambao aliowaona. Kwanza aliona mvumo wa pepo ikivuma pande pande za bahari. Mwishowe katika bahari, kwa bahari akaona wanyama wanne wakitokea, mnyama kwa mfano wake.
Basi Danieli aliweza kupata ufunuo na tafsiri kuhusu hawa wanyama ambao aliowaona, kuhusu hawa wanyama ambao aliowaona. Basi katika tafsiri, mnyama ni ufalme, mnyama ni ufalme. Na kumbuke ya kwamba katika ufalme kunaye mfalme anayetawala. Katika ufalme kunaye mfalme anayetawala. Kwa hivyo mnyama katika unabii ni ufalme. Basi walikuwa ni wanyama wanne, kwa hivyo ni falme nne ambazo takazo kuwa duniani. Kumbuka ya kwamba mstari wake wa 17, Danieli 7 mstari wake wa 17, wanyama hawa wakubwa walikuwa wanne, ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Wanyama hao waliokuwa wakubwa ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Ufalme wa kwanza ni ufalme wa Babeli. Ufalme wa pili ni ufalme wa Medo na Persia. Ufalme wa tatu ni ufalme wa Giriki. Ufalme wa nne ni ufalme wa Kirumi. Basi tuko katika ufalme wa mwisho ambao ni ufalme wa Kirumi, ambayo ndiyo Roman Empire. Ufalme huu wa nne utanena maneno kinyume chake aliye juu. Mstari wake wa 23. Ufalme wa nne, sikiza. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne, tukasema mnyama wa nne ni ufalme wa nne. Ufalme akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakao kuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyanga. Nao huo ufalme utakula dunia yote na kuikanyanga na kuivunjavunja vipande vipande. Na habari za zile pembe 10, basi Danieli anaeleza kuhusu Danieli 2, kuhusu ile sanamu ambayo Nebukadreza aliyoiona kisha baadaye akasahau. Danieli ikaonekana ni yeye ambaye atakaye kuwa na hiyo hekima ya kujua Basi akafunuliwa kuhusu huo ujumbe ambao ni wa sanamu, na hiyo sanamu ambayo iliyokuwa ikikaa mwanadamu, kichwa kwa mfano yake, kifua, tumbo na mikono kwa mfano yake, na pia miguu ya chuma ambayo imechanganywa kwa udongo mdogo. Aha, tunaendelea vizuri. Basi huu ufalme wa nne utanena maneno kinyume chake aliye juu, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyanga na kuivujavuja vipande vipande. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Kumbuka huyu ni mfalme ambaye ako katika ufalme wa nne ambao ni wa Roman Empire, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Sasa huo ndio ufalme ambao ni ufalme wa mwisho wa uasi wa sheria unaokatana na sheria ya Mwenyezi Yahweh, Muumba wa mbingu na nchi. Pia habari ya hizo pembe 10 ni wanyama ambao katika Ufunuo inaelezea wanyama ambao katika Ufunuo wa Yohana walioonekana. Tutaweza kuendelea wakati mwingine kwa undani. Samahani, tunaweza kuendelea wakati mwingine kwa undani kwa sababu ya kamera ambayo ama simu ambayo nayetumia kwa sasa haiko sawasawa, haiko sawasawa. Kwa hivyo hiyo ndiyo chukizo la uharibifu ambayo Danieli katika Mathayo ambayo tumesoma 24, Mathayo 24 ikitamatisha mstari wake ni wa 15. Hiyo ndiyo chukizo la uharibifu lililoonekana na nabii Danieli. Injili yoyote ambayo inayopingana na sheria za Yahweh na ushuhuda wa Yeshua, hiyo injili ni chukizo la uharibifu. Katika mfano imeonyeshwa Nabii Danieli, Ufunuo wa Yohana imezungumziwa katika unabii, na pia habari ya Paulo aliyetumwa kwa wasiotahiriwa Huo ujumbe pia iko ndani ya chukizo la uharibifu. Hiyo iko ndani ya chukizo la uharibifu ambayo Yeshua anayoizungumzia. Kwa hivyo hadi wakati mwingine, wacha tukaweza kutamatishia hapo kwa sababu ya mambo kadhaa kadhaa ambayo tukiendelea tu hii video itakatika hata bila kutamatisha. Kwa hivyo hadi wakati mwingine tuseme shalom shalom, amani ya Yahweh ikae pamoja na kila mmoja ambaye anayefuata sheria na ushuhuda wa Yeshua. Yahweh akaweza kumbariki. Leo ambaye uliye mgonjwa ukapone, ukaweze kupata uponaji. Aliye hospitalini pia na yeye akaweze kupona, waliofungwa magerezani wakaweze kufunguliwa na wakaweze kutii sheria za Mwenyezi Yahweh na ushuhuda wa Yeshua. Yaani walio na mashida mbalimbali, tukitii na kuzishika sheria za Yeshua, tukitii na kuzishika sheria za Yahweh na ushuhuda wa Yeshua, haya mashida yote Yahweh atakuwa wa kutuondolea, atakuwa wa kutuondolea tukikaa jinsi ambavyo yeye mwenyewe ameagiza. Kwa hivyo shalom shalom, wewe endelea kusubscribe, like, kucomment na pia kushare, na pia nafurahia kwa wale ambao wamekuwa wakifanya hiyo jambo. Mwenyezi Yahweh awabariki. Acha hii ujumbe pia na huyo mwingine akaweze kusaidika, akaweze kusikia, watu wote tukaweze kurejelea kwa sheria ya Yahweh na Injili ya Yeshua. Shalom, shalom, shalom. Amani, amani, amani.